Kenya imeandaa uchaguzi mkuu tangu majira ya uhuru, lakini uchaguzi ambao umezungumziwa sana ni ule wa mwaka 1988 maarufu kama Mlolongo, na hapo baadaye mwaka 1992. Suala la wizi wa kura imekuwa ni kati ya ajenda kuu. Mimi ni Paul Nabiswa.
Daniel Toroitich arap Moi directed that the elections were to be held through Mlolongo. What happened then was the ordinary people were able to see the district commissioners in the areas in which certain people were not wanted, declaring that the shorter queue had actually won.
The 1988 election was held. And remember, even Mwai Kibaki himself, when he won but was declared the loser, stating that even in rigging you need some intelligence.
KANU inapanga njama za rigging kila siku, hata walifanya rigging during nomination. Hiyo unajua, na kila mtu anajua katika Kenya, pengine wewe mgeni.
Ilikuwa number one election ile ilikuwa rigged officially by state.
Getting rid.
Most people in this country, both newspapers and politicians, told us we want a commission, an electoral commission like the Indian one.
By the way, these people who are so-called aid, aid society, who took me to court.
The Electoral Commission of India is one commissioner, chief commissioner, one person, and he is the one who recommends the other commissioners to be appointed.
Suala la upigaji kura kwa kuwahusisha Waafrika lilianza kabla ya Kenya kupata uhuru, uchaguzi ukifanywa mwaka 1962 na kuvihusisha vyama vikubwa KANU na KADU, na KANU ikapata viti vingi na kumfanya Mzee Jomo Kenyatta kuwa waziri mkuu wa kwanza Kenya ilipopata uhuru wa kujitawala yenyewe mwaka 1963. Hata hivyo, KANU ziliungana na KADU na kubuni serikali ya mseto. KADU ilishikilia misingi ya utawala wa majimbo na baadhi ya wanachama wake walikuwa ni Masinde Muliro, Daniel Toroitich arap Moi na Ronald Ngala.
That KANU has always stood for unity. Some of you may recall that at independence, Kenya African Democratic Union, KADU, which had 40 seats in parliament against KANU 75 seats, merged with KANU for unity and a common agenda in the development of our nation.
Mwaka 1964 katiba ilifanyiwa marekebisho na kiongozi wa nchi akawa rais baada ya Kenya kuwa jamhuri Desemba 12 mwaka 1964. Nguvu za Mzee Jomo Kenyatta zikaongezeka kwa bunge la taifa na hata lile la Senate wakati huo. Mwaka wa 1966 baada ya Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa makamu rais wa Jomo Kenyatta tangu Kenya iwe jamhuri, KANU kupitia kwa katibu wake mkuu Joseph Tom Mboya na mwanasheria wakati huo Charles Njonjo ilibadilisha katiba na kuratibu kuwa wapinzani wa serikali wahame KANU na watafute ridhaa kutoka kwa wananchi ikiwa walitaka uwakilishi bungeni. Nguvu za rais ziliongezwa sawa na mamlaka yake. Uchaguzi huu ulizungumziwa mno na Jaramogi alibuni chama cha Kenya People's Union KPU, akahama na kundi kubwa la wabunge wakiwemo mawaziri katika serikali hiyo ya Kenyatta na wakashinda katika maeneo bunge yao. Wakati huu uchaguzi uliendeshwa na viongozi wa serikali katika utawala wa mkoa. Daktari Koki Muli, mtaalamu wa masuala ya uongozi na uchaguzi na hata tawasifu yake ya uzamifu, ameandika kuhusu historia na yaliyomo katika chaguzi mbalimbali. Yosema uchaguzi mdogo wa mwaka 1966 ulifungua wengi macho.
Kutoka 66 kwenda mpaka 69 tukaanza kukuwa na chama kimoja, kama ni chama kimoja KANU, na sasa ikawa uchaguzi ambao ni wa maana zaidi ni wa chama. Kwa hivyo rais akishasema wewe ndio Akikuelekeza kidole kama wewe ndio utakuwa mbunge wa mahali fulani. Ilikuwa ni hivyo, ijapokuwa kulikuwa tuna ile exercise ya kuonyesha. Alafu ikaendelea na uchaguzi mpaka mwaka wa 78 alipoaga dunia mwanzilishi wa rais wa kwanza wa Kenya.
Uchaguzi mkuu ulifanywa mwaka 1969 badala ya mwaka 1968 kwa sababu marekebisho ya katiba ya mwaka 1966 yaliongeza mwaka mmoja kwa muhula wa bunge. Bunge la Senate pia liliondolewa na katiba hiyo. Dira ya uchaguzi wa wabunge ilibadilika kutokana na kifo cha Joseph Tom Mboya katika uchaguzi huo wa mwaka 1969 uliofanywa baada ya mauaji ya waziri huyo, na Mzee Jomo Kenyatta alishambuliwa na wafuasi wa KPU wakilalamikia mauaji hayo. Chama hicho kilipigwa marufuku Oktoba 30 mwaka 1969 kushiriki katika uchaguzi, hivyo kukinyima nafasi ya kutoa mgombea wa urais kushindana na Jomo Kenyatta. Wagombea wa KPU hawakushiriki katika uchaguzi wa mchujo wa KANU uliofanywa Disemba 6 mwaka 1969 na kufuatwa na uchaguzi mkuu Januari 3 mwaka 1970. Jael Mbogo alikuwa kati ya wagombea wa KANU katika uchaguzi eneo bunge la Bahati, Nairobi. Alikuwa anashindana na Mwai Kibaki ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta.
Kwa historia ya Kenya, kwa njia ya uchaguzi ilikuwa number one election ile ilikuwa rigged officially by state. Hapana mtu mwingine. Kibaki alikuwa hajui. Yeye alirudishwa na serikali kwa nguvu ya mawezo ya serikali na president.
Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli alikuwa kati ya waliomfanyia kampeni Jael Mbogo ambaye alitifua kivumbi katika siasa hizo, na katika picha hii alikuwa jukwaa moja na Jael akiuza sera kwa wenyeji wa Bahati.
Tulifanya kampeni usiku na mchana mpaka tukashinda election ya mwaka wa 69. Walai, haki ya Mungu, Kibaki alishindwa mchana mwaka wa 69 because tulifika election ilipigwa kama leo mpaka jioni saa 1, saa 2, saa 3 watu wanaanza kutangazwa wale wameshinda saa 4, saa 5 ya usiku. Yetu haikutangazwa cause tulikuwa tuko mbele.
Mwanahabari mkongwe Mohamed Abdullahi majira yale alikuwa akilifanyia kazi shirika la utangazaji la VOK ambayo baadaye ilibadilishwa na kuwa KBC.
Na line ilikuwa ndefu sana. Ndio sasa ilipofika kama saa 10:30 hivi, watu walikuwa wanasema hivyo wakati huo ni huyu Njoroge Mungai, Dr. Njoroge Mungai ndiye aliomba apate msaada wa GSU. GSU wakaanza kufanya vurugu hapo, wakapeperusha mabomu ya kutoa machozi, watu wakakimbia mahali mbalimbali na wakaacha kupiga kura. Lakini hakuna shaka, yani watu wote tuliokuwa hapa Nairobi tunajua. Na wacha nikwambie ushahidi uko wapi, Paul? Ushahidi uko wapi? Ushahidi ni kwamba Mwai Kibaki alitoroka Nairobi.
Wadau waliokuwepo katika mchakato huu wanaamini serikali ilitumia nguvu kuhakikisha kuwa wandani wa Mzee Jomo Kenyatta wanashinda.
Mimi nilikuwa hapo, na hivyo ndivyo Jael Mbogo akashindwa. Huyo bibi nasikitisha sana, alishindwa na akaja. Nadhani ndio uchaguzi wa wizi wa kwanza kufanyika katika nchi, uliibiwa na Mwai Kibaki. Mimi wanashangaa Bwana Abiswa, watu wanaposema kwamba, nashangaa kusema kweli kabisa, nashangaa wanaposema eti Mwai Kibaki ni gentleman of Kenya politics. Huo ni uongo.
Mahakama ndiyo iliyokuwa kimbilio la wale waliodhania kuwa wamenyimwa haki katika uchaguzi, na Jael alitaka shauri la mahakama kwa hilo na akaitwa na jaji mkuu wakati huo Kitili Mwendwa.
Akasema wewe bado wewe kuna nafasi mbele mingi, hii kesi huwezi kushinda, manake Uliwin na ukanyang'anywa, na wale walikunyang'anya hawezi kuona wewe na win case na hutaingia parliament. Kwa hivyo we choose two things, uendelee na case na upoteze kichwa yako, ama uweke kichwa yako kwa shingo lako ili upigane vita ile nakuja ya mbele. Na nilichoose the second one, nikadrop hiyo case, akarudisha faili yangu.
Katika uchaguzi mkuu uliofuata, tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa tu na watumishi wa serikali ilibadilisha mfumo wa kupiga kura na kuwa ule wa siri, pamoja na kuweka sheria kali za uchaguzi. Zipo baadhi ya sehemu kulikoshuhudiwa ghasia katika uchaguzi huo. Kwa mfano, katika eneo bunge la Busia ya Kati, Profesa Julia Ojambo alipata tabu mikononi mwa waziri msaidizi Arthur Ochwada, japo alifaulu.
Uzuri ya kwamba nilikuwa sasa mimi nimejifundisha during the week, kwa kuwa yeye atakuwa rough. Sasa tukawa tunakwenda tukijificha ficha, mimi nikapona, lakini alishika bwanangu kwa gari ambaye alikuwemo, alitutafuta. Mimi ilikuwa akinipata ni kufa, kichwa itatoka. Sasa wakati alifikia bwanangu akakatwa, akapigwa gari katakatwa na shoka, akamfikia ndani, akakatwa hapo, akakatwa sikio. Kasini yangu alikuwa naye alimalizwa.
Mahakama Kuu baadaye ilimpiga marufuku Ochwada kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1979 wakati Rais Moi alipokuwa ametoa urais baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta Agosti mwaka 1978. Katika uchaguzi wa mwaka 1974, Koigi wa Wamwere aligombea ubunge wa Nakuru Kaskazini na anasema kuwa alichezewa ngware. Kabla ya kugombea uchaguzi mkuu wa mwaka 1979, aliwatafuta washiriki wakuu wa Rais Daniel Toroitich arap Moi asijepoteza wakati kwa mara nyingine.
Mimi baada ya uchaguzi nilikuwa nimealikwa kuingia katika kabineti ya Moi baada ya Kenyatta, na nilikuwa nimepata Moi wakiwa na Njonjo na Gigi Kariuki na nani mwingine na Mwai Kibaki katika mkutano uliokuwa umeandaliwa kule Murang'a. Ulikuwa mkutano mkubwa wa harambee. Nikafikiria kwa sababu niliibiwa kura zangu mara ya kwanza nilipotaka kuingia bungeni, ni lazima nijihami kutokana na uwezekano wa kuibiwa kura tena. Tukasalimiana, walikuwa wamesikia kidogo sifa zangu za kijana mdogo ambaye alikuwa anashindana na siasa za Gema na kijana ambaye alistahili kuungwa mkono. Sasa wakaniuliza una haja unataka kugombea tena? Nikamwambia kama mtanilinda kutokana na wizi wa kura nitataka sana kugombea. Wakaniambia kwenda gombea.
Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Japokuwa Moi alikuwa ameingia kazini na nguvu mpya, alifuata nyayo za Mzee Jomo Kenyatta. Kwanza, washiriki waliokuwa katika chama cha KPU akiwemo Jaramogi Oginga Odinga walizuiwa kugombea nyadhifa za siasa. Hata walipotaka viti katika KANU walinyimwa fursa hiyo katika uchaguzi wa mwaka 1979. Mwingine aliyechezewa ngware na wasimamizi wa uchaguzi ni Masinde Muliro ambaye alitetea kiti chake cha Kitale East na kushindwa na Fred Gumo ambaye alikuwa meya wa Kitale wakati huo. Daktari Mukhisa Kituyi alishuhudia na kushiriki kampeni hizo kwa sababu alikuwa akimpigia debe Wamalwa Kijana katika kiti cha eneo bunge jirani la Kitale West.
Changamoto kubwa ilikuwa ile vurumai kati ya Masinde Muliro na Fred Gumo.
Sasa tulikuwa tunafanya kampeni pamoja, ni kama timu moja, tuna kampeni constituency zote hapo, na wakati huo zilikuwa tu Kitale West na Kitale East. Sasa Gumo na Muliro na huku Wabuge na Wamalwa. Mizizi ya kufuruga demokrasia ilikuwa tayari imewekwa, kwamba demokrasia ni mbinu za kuchagua viongozi ambao rais anataka.
Kura zikarudi kutoka national general election zikaenda sasa party KANU. KANU ikakuwa ndio chama cha mama na baba, na KANU ikishasema wewe ndio utakuwa mbunge wa mahali fulani, hiyo ndio ilitendeka, kwa sababu hata actually ilikuwa ni kwamba ushachaguliwa na chama kuwa wewe ndio utakuwa unopposed. Ilikuwa hata hakuna haja tena ya ECK kupigisha kura.
Hili lilifanyika pia katika uchaguzi mkuu wa dharura ulioitishwa na Rais Moi wa mwaka 1983 baada ya jaribio la mapinduzi yaliyofanywa na maafisa wa jeshi la wanahewa wa vyeo vya chini wakiongozwa na Hezekiah Ochuka. Daktari Koki Muli yuasema kuwa Moi alitumia mbinu kadhaa kuwaweka wenzake madarakani. Kenya ilifanywa nchi ya mfumo wa chama kimoja na hilo likawekwa katika sheria baada ya jaribio hilo la mapinduzi.
Walipitisha sheria kule bunge, Kenya iwe one party state. Kutoka hapo mambo ilienda mrama kabisa. Kukikumbuka 1983, 84, 85, 86, 87, darkest days of Kenya, Nyayo torture chambers, akina Mirugi Kariuki na wengine. Kwa hivyo hii ilikuwa climax, kilele huu uchaguzi wa 1988.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1988 maeneo bunge mapya yalikuwa yameongezwa hadi 210 kutoka 158.
Unakumbuka wakati wa the late President Mwai Kibaki, laini yake ilikuwa kubwa sana, lakini karibu aegemeshwe kando.
Moi alitangaza kuanzishwa kwa kura za mlolongo ambazo zilipigwa kwa mara ya mwisho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1969, uchaguzi wa pili tangu Kenya ipate huru kutoka kwa mkoloni. Hili lilipingwa vikali na watetezi wa demokrasia. Mbunge wa zamani Paul Muite anasema hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha msuguano kati ya serikali ya Moi na watu waliokuwa na fikra za kimapinduzi wakiwemo mawakili.
The ordinary people were able to see the district commissioners employed by the president, answerable to the president, they were in charge of elections. And the Mlolongo elections, the president, the then president departed, Daniel Toroitich arap Moi, directed that the elections were to be held through Mlolongo. The candidates would stand up and their supporters would line up behind them. What happened then was the ordinary people were able to see the district commissioners in the areas in which certain people were not wanted, declaring that the shorter queue had actually won. The people at the village would see, would know they are queuing behind their candidate. And yet the DC would announce, no, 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 huyu ndio ameshinda.
So the provincial administration was under complete control of Moi, and it was supposed to run the elections. Number two, the political party, the general elections that was envisaged under the constitution was being run from Attorney General's office by an official of the executive. So it was felt that this consolidation of power by Moi would not result in a free and fair election, given the manner in which the 1988 election was held. And remember, even Mwai Kibaki himself, when he won but was declared the loser, stating that even in rigging you need some intelligence.
Uchaguzi huo wa mlolongo uliwakasirisha wengi wakati na baada ya uchaguzi huo. Mmoja wao alikuwa mbunge wa Kiharu ambaye pia alikuwa waziri Kenneth Matiba, na mbunge wa Starehe wakati huo Isaac Rubia ambaye pia alikuwa waziri, na wakajiuzulu na kupinga mfumo wa chama kimoja kufanya uchaguzi. Wakili Gitobu Imanyara anafafanua hilo.
When Matiba and Rubia announced they were going to hold a rally, that had the effect of galvanizing the entire country because people are still not recovered from the shock and the experience of the Mlolongo voting of 1988. And I think Moi panicked, and Matiba was a strong-headed person.
Kisa cha Matiba na Rubia kukamatwa mwaka 1990 kilichochea hamu kubwa ya Wakenya kutaka demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mkutano wa tarehe 7 Julai mwaka 1990 ukatibuliwa na maafisa wa polisi. Wanasiasa waliotaka Moi aondoke madarakani walibuni vuguvugu la siasa kwa jina Ford mwaka 1991, kuu zaidi wakitaka kuingia ikulu iliyokuwa mikononi mwa KANU tangu mwaka 1963. Moja ya hatua za ufanisi walizopiga ni kumshinikiza Rais Daniel Toroitich arap Moi kukiondoa kipengee cha katiba cha 2A kilichoruhusu Kenya kuwa nchi ya vyama vingi vya siasa. Hata hivyo, aliyeumwa na nyoka akiuona ung'ong'o, hofu mvaa na kumfaa. Kwanza, wanasiasa wa upinzani walikuwa na shaka kubwa kuhusu usimamizi wa uchaguzi mkuu wakati huo.
Inataka kura zihesabiwe na watu ambao hawaamrishwi na mtu.
KANU inapanga njama za rigging kila siku, hata walifanya rigging during nomination. Hiyo unajua, na kila mtu anajua katika Kenya. Pengine wewe mgeni.
Kutokana na shinikizo kutoka ndani na nje ya nchi, Moi akawateua makamishna wa tume ya uchaguzi nchini ECK na kumtangaza jaji mstaafu Zacchaeus Chesoni kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, huku Samuel Kivuitu akiwa naibu wake.
Getting rigged.
Most people in this country, both newspapers and politicians, told us, we want a commission, an electoral commission like the Indian one.
By the way, these people who are so-called eight, eight society took me to court
The Electoral Commission of India is one commissioner, chief commissioner, one person, and he is the one who recommends the other commissioners to be appointed. And he's appointed by the president of India.
that their entire body
Now, he's not the only one. Most of the electoral commissions are appointed by the head of state.
are alive,
It is not as much of the appointing authority as
mark, which treated them in 1980.
to the persons who are appointed. It is the performance of the commission that should be looked at, not the appointing authority.
Kulikuwa na manunguniko hata hivyo kuhusu mchakato huo, japo ECK ya Chesoni wakati huo ikivitaka vyama vya siasa kushirikiana katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992.
You don't need even any amendment of the constitution or any electoral law if you have a code of conduct which is compulsory on all political parties and candidates. A code of conduct regulates the behavior of political parties and candidates. It regulates the holding of rallies, the issuance of licenses and so forth.
Hata hivyo, kulingana na Gitobu Imanyara, Kenneth Matiba wa chama cha Ford Asili ndiye aliyeathirika mno katika kampeni zake na tume ya uchaguzi haikumwezesha kufanya hivyo.
Matiba was never allowed to go beyond the Rupingazi River in Embu. He was allowed to campaign anywhere else, but not beyond there. Whereas Kibaki was allowed free hand in the entire Mount Kenya, so that he's the only one the people at the grassroots could see as representing the opposition. And that way, with a split opposition, Moi was able to come back.
Katika uchaguzi huo, Moi aliwashinda viongozi wa upinzani. Alipata kura milioni 1.9. Kenneth Stanley Njiru Njindo Matiba wa Ford Asili alikuwa wa pili na kura milioni 1.4. Mwai Kibaki wa Democratic Party alikuwa wa tatu na kura milioni 1.
Nitawauliza msimame nyinyi nyote ili tuhutubiwe, tumualike kiongozi wetu ambaye tarehe 1 atakuwa wapi?
Asanteni sana.
Naye Jaramogi Oginga Odinga wa Ford Kenya alikuwa wanne na kura 900,000.
Simba ndio sasa atapigana huko kiwanjani, na Simba atalete uhuru, na uhuru lazima iwe na uhaki na ukweli.
Hata hivyo, baada ya tume ya uchaguzi ya Chesoni kutangaza hayo, Kenneth Matiba, Mwai Kibaki na Jaramogi Oginga Odinga walikataa matokeo hayo na kusema kuwa KANU ilikuwa imeiba kura. Matiba alijitenga kabisa na matokeo na kufungua kesi mahakamani dhidi ya Moi na tume ya uchaguzi, na hata hakutaka kamwe kujihusisha na uongozi bungeni kwa misingi kuwa alikuwa akapata wabunge 31 sawa na Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi alifanywa kuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni. Kesi hiyo ilitupiliwa mbali baadaye baada ya dosari katika uwasilishaji wake. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.